Simba amemsajili Doumbia, moja ya mchezaji ambaye mashabiki wengi sasa hivi wanakosa kama matumaini naye.
Ni mshambuliaji mzuri.
Mchezo wa kwanza tu Doumbia anaonekana kuwa sio mchezaji ambaye wa level ya Simba Sports.
No, he's such a very good player. Ni mchezaji mzuri touches, mikimbio yake, na hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu kwa mshambuliaji kama kufanya mikimbio sahihi kwenye maeneo sahihi. Ibrahim Doumbia ameonyesha kwamba ni mshambuliaji ambaye muda mwingi ana operate kwenye box, anakaa kwenye mazingira sahihi ya kuweza kupasiwa mipira. Kufunga ndio mchezo wa kwanza, hajazoeana na wenzake, hajajua movement. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna chemistry, maelewano kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye anapenda michezo aina gani, anapenda 1-2 ili aweze kufunguka aondoke, ama anakimbia kwenye channels. Kama anakimbia kwenye channels, Chama sijui kama atakuwa anacheza Keletso, Anicet Oura, Libasse Gueye, wapige mipira ya aina gani ili aweze kuingia kwenye box. Amefunga magoli 17, amehusika kwenye magoli 22 katika ligi kuu ya Mali na ndio top scorer akiwa na magoli 17. Magoli 6 kati ya hayo 17 amefunga kwa kichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kufunga ardhini, lakini ni mchezaji ambaye mzuri pia hewani kutokana na takwimu zake. Kwa hiyo sasa ni kazi ya wale viungo wa ushambuliaji Libasse Gueye, Anicet Oura, Keletso, Chama ambao atakuwa anacheza nyuma yake kuweza kutengeneza hizo nafasi aweze kuzitumia. In terms of movements, kujua maeneo wapi akae mpira upite, superb. Ila kufunga tunahitaji kumpa muda. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri ambaye addition nzuri kwa klabu ya Simba wameweza kuifanya. So una Elie Mpanzu, una Selemani Mwalimu japokuwa bado sakata lake halijakaa vizuri, una Ibrahim Doumbia. Yeah, kuna inaleta chills and goosebumps kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao kwamba at least sasa wana upana wa vikosi.